Baba la baba. Asante sana. Hatimaye kumekucha, ya kumepambazuka. Wacha gange. Ni katika sura mpya na chata mpya kutoka Universal Production, jumba la burudani, sambamba na The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Unaposikia muungurumo kama uwapo na dunda ndani ya nyumba tena bablai, bwana ujue ni Simba mwekundu anazidi kurindima, na mitamboni yuko mfalme wa Bombay Tanzania, Msati mwana wa Singida. Na kukaribisha tena katika episodi ya kwanza kabisa ya mashine safi kabisa hii hapa. Hakuna kupoteza time, mwana wa Singida nimekuletea dude jipya kabisa hili hapa.
Silas.
Inaitwaje? Bwana usiwe na pressure. Yuko mfalme hapa, nitakupa dondoo taratibu, usiwe na pressure. Ni katika safari ya kuelekea Bombay takribani dakika kadhaa za kijanja. Baada ya hapo tutarudi wote Tanzania bila kwere yote mzee baba. Unadhani nini ambacho mwana wa Singida nimekuja nacho siku ya leo? Picha hii inakwenda kwa jina la Dost Marzi. Ni miongoni mwa filamu zitakazokupa somo moja kubwa sana. Filamu hii kwanza cha kwanza itakufundisha jinsi gani ya kuishi na wanadamu. Na pia filamu hii imegusa sehemu zote. Sometime unaweza ukautumia uongo katika sehemu alafu ukakudhalilisha, au unaweza ukautumia uongo katika sehemu ukakusaidia. Lakini pia filamu hii inakuleta sehemu husika kabisa ya kwamba usije ukakubali kukatishwa ndoto zako na mtu ambao hukutarajia. Kama ulizaliwa na kipaji na ukazaliwa na ndoto zako, usije ukakubali kukatishwa ndoto zako kwa kitu ambacho kinapita. Timiza malengo yako, timiza ndoto zako, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ni kwa nini nakueleza maneno haya? Twende katika episodi ya kwanza ujue nini maana ya maneno ya mwana wa Singida anakuambia vile kwa sababu gani. Hii hapa episodi ya kwanza kabisa ya mashine safi kabisa wanaita Dost Marzi. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Tunawasha moto kama kawaida. Hii hapa, asante sana. Hatimaye tunaianza vyema safari yetu ya kuelekea Bombay.